Maria mdogo wangu, hii ndo sehemu ambapo utakuwa unapumzika. Hii ndo sehemu ambapo utakuwa unalala. Na iwapo utahitaji kitu chochote utaniambia, kwa sababu Mwalimu Gabi niko hapa. Utaniita tu kama dada Gabi. Mwalimu utakuwa unaniita shuleni na sio hapa. Alafu kitu kingine nataka uelewe ni kwamba babako ameenda ustawi wa jamii na amekubali kusaini na kunikabidhi kila kitu kinachohusiana na wewe. Na amesema hatatoa hata senti 5 yake katika kukusaidia katika kitu chochote. Lakini hilo lisikuumize akili. Mwalimu Gabi niko hapa, dada yako Gabi, nitakusaidia na kile wanachotoa wafadhili nitakijazia na mimi kwa mshahara wangu ninaopata. Naamini mdogo wangu utafika mbali. Kikubwa kama nilivyokuambia, maombi na kujiamini. Hakuna na hatotokea mtu kama Maria. Wewe ndo unaweza ukafanya ukawa Maria bora. Kwa hiyo kwa sasa, Mwalimu Gabi, sijawahi kulala sehemu nzuri kama hii. Hii ni mara yangu ya kwanza tokea aingie yule mama wa kambo pale nyumbani ndo nimelala sehemu nzuri. Mwalimu Gabi, uendelee kubarikiwa sana. Sikujua kama wapo binadamu ambao wenye roho nzuri kama wewe Mwalimu Gabi. Nikwambie tu ukweli, chumba nilichokuwa nalala baada ya mamangu wa kambo kufika nyumbani ni chumba cha store. Aliniwekea kitanda huko, na chumba ambacho babangu aliniwekea kwa ajili ya kulala alisema ni chumba cha wageni na alinifukuza huko. Mwalimu Gabi wakati mwingine alimwaga maji kitandani, akasema kwamba mimi nimekojoa kitandani wakati sijawahi kukojoa hata mara moja. Amenisingizia mambo mengi sana, lakini hapa naona sasa amani itakuwepo. Na kushukuru mwalimu. Unalala store mdogo wangu? Huyu mwanamke ana roho mbaya sana, lakini anyway, kikubwa ni kumsamehe. Una bahati sana. Unajua, mwanzoni niliona kulikuwa hakuna haja ya kukusaidia kwa sababu ulikuwa unafeli sana, lakini nilipokujua na kulijua tatizo lako ndipo ambapo ulinipatia moyo wa kuweza kukusaidia. Maria mdogo wangu, hiyo ndo dunia. Dunia sio mbaya, lakini binadamu ambao wanaishi ndani ya dunia ndio wabaya. Ukimuuliza huyu mama yako kwa nini anayafanya haya, yawezekana hata yeye ajui. Ni sawa na wale wanawake ambao wanawatenga wafanyakazi wao wakati wa kula. Wenyewe wanakula sehemu ambazo sio sahihi. Wale ambao wanajiona kama ndo wenye familia wanakula pale mezani. Ndio.
Mzee wangu, karibu sana. Sikujua kama ni wewe boss. Umeshtakiwa hapa na binti yako. Haumsaidii kwa chochote na hautoi matunzo yoyote. Na pia binti yako amelalamika sana, hana namna yoyote ya kuweza kujikimu. Na umemfukuza ndani ya nyumba yako kutokana na yule mwanamke. Nasikia unaishi na mtoto mdogo, mwanafunzi ambaye alitakiwa awe shuleni. Mzee wangu, kama unaishi na mtoto mdogo ambaye alitakiwa awe shuleni, kumbuka utafungwa mzee. Kwa nini ukapoteze maisha yako gerezani wakati wako watu wazima wa saizi yako ambao unaweza kuwa nao mzee wangu? Mtoto wako amelalamika sana, akasema hawezi kujikimu na tayari alishakwambia, lakini ulimfukuza ukamwambia ende, kuna kazi nyingine ya kujiuza. Mzee wangu, unawezaje kufanya hilo kwa mtoto wako mwenyewe ambaye umemzaa? Ha? Kijana, nadhani unanijua mimi ni nani. Mimi ni Daudi. Daudi. Lakini kijana, huyu mtoto wangu ambaye amekuja kushtaki hapa amesema nini? Eti kwamba ninatembea na mtoto mdogo. Mtoto mdogo amemwona kuna mtoto ambaye namfunga nepi. Ha? Mpaka mtu ambaye naishi naye mimi ni mtu ambaye ni kuanzia miaka 18 kwenda mbele, ambaye ni mtu mzima kwa sheria zetu za nchi. Sasa kijana, nikuulize, huyo binti yangu ambaye ni mwenda wazimu mwenye ukichaa ndani yake, anaelewa kitu ambacho nakizungumza, anataka kushindana na baba yake, baba ambaye amemjua ukubwani. Nimekuja nikakaa nikafikiria ni kwa nini mama yake alikimbia. Ni kwa sababu alimuona mtoto ni mjinga. Wacha nikwambie kijana wangu, kama unatafuta mke wa kuoa, nenda kaoe, lakini ni matatizo yale utakuwa umebeba.
Nikwambie tu kijana, ni matatizo Daudi, ninasema mzee wangu, mimi sijasema kwamba natafuta mwanamke wa kumuoa. Mzee wangu, mimi nina mchumba wangu, lakini ule ni mtoto wako, tukaona tukuite kama maafisa maendeleo ya jamii tuweze kuzungumza na wewe mzee, kwani tatizo liko wapi? Sikiliza nikwambie mzee wangu, najua yule ni mtu mzima na hatuna kitu chochote cha kuweza kukufanya wewe mzee. Ni wewe mwenyewe kutambua kwamba yule ni binti yako, anapohangaika huku na kule anaweza akapata maradhi, na kesho na kesho kutwa mzee wangu binti yako akarudi. Najua mzee wangu hizo mvi umezipata kwa ajili ya busara, ni kweli, naelewa hilo, lakini mzee wangu Jason, nataka nikwambie kitu. Huyu binti yako mpaka ameamua kuja kufika hapa na kuja kushtaki, ina maana yapo matatizo ambayo yamempata mzee wangu. Tafadhali mzee Daudi, naomba umsaidie binti yako. Mimi sitafuti mke wala simtaki binti yako na wala siwezi kuwa na huyu binti yako. Mimi nina mpenzi wangu na mheshimu sana mzee wangu. Kijana, ngoja nikwambie, yule binti angenikuta mimi baba yake ni maskini, angenikuta sina chochote, angekuja kulia na kushtaki hapa. Unamwona hapa, angekuja kulia na kushtaki kwa sababu amenikuta baba yake nina kila kitu katika nyumba yangu ambacho nilitafuta mwenyewe kwa jasho langu. Ndio maana analalama huku na kule. Anajua hizo mali nilipata wapi, alikuwepo wapi wakati nikizitafuta. Mbona hajawahi kumtafuta baba yake? Eti si nilimtafuta mimi? Mbona alifika nyumbani akaanza kuleta vitimbi? Yeye ni wa kunipangia mimi ni nani wa kumuoa na nani wa kutomuoa, halafu anakuja kunishtaki ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii mnataka mnifanye nini? Mnitoe figo au maini ama mnitoe macho? Nimesema hivi, mwambie hivi, jua litamwakia na litamkanga, na nataka akaangike awe kama mshikaki ambao umeungua kwenye moto, kwa sababu hana adabu. Na Daudi na watoto wasiokuwa na adabu hata mara moja hana namna ya kumsaidia.
Ndo unaenda? Sikiliza nikwambie we bwana, ukienda huko, ukienda na ukisikia kwamba umehukumiwa kwamba wewe utakaa gerezani kwa miaka ambayo utakayohukumiwa, tambua kwamba Kriki mimi unikuti. Ndugu yangu, ukiondoka na mimi naenda kuolewa. Na kaa hapa nasubiri nini? Ndugu yangu, nasubiri kitu gani? Mimi mlinzi wa nyumba nimegeuka makochi. Makochi yenyewe mwenyewe yamelelembuka kama kitu gani? Makochi yamechambuka chambu chambu, utasema chapati za kukaangwa. Sikiliza nikwambie mwanaume, huko umeenda kuzitafuta sketi mwenyewe, na sketi ulizoenda kulia nazo baba yangu sasa hivi sio sketi za kuaminika, sketi za watoto wa shule. Sasa kwa taarifa yako, ukiwa huko gerezani utakuwa unachora picha ya mtoto wa shule eh? Utakuwa unachora picha ya mtoto wa shule akiwa kama mpenzi wako, na mimi Kriki huku nitakuwa nimeolewa. Na kwa taarifa yako, hapa nahamisha kila kitu, hadi ya makochi yaliyonyambuka na yahamisha pia. Uwe na safari njema mzee.
Kuwa na huruma Greki, kuwa na huruma mama. Unajua huko mahakamani ni vitu gani wataenda kunifanyia? Sikiliza nikuambie, ni mapema sana kusema kwamba unaolewa Kriki. Jamani, ni nani ambaye anataka kulimegua tunda langu? Hilo tunda ni la kwangu mimi mama. Ni mtu gani tena huyu? Unajua hawa watoto wa shule wamenisingizia mume wako. Ni kweli naweza nikawa natongoza, lakini sio kwa watoto wa shule, mke wangu. Jamani Kriki mama, hey, twende basi tuambatane mguu kwa mguu, twende kwa pamoja mama, twende basi. Nisindikize mama, nisikilize nikuambie, pale mahakamani tutakapoonekana tuna umoja, Kriki na mume wake Kambangwa, ndipo ambapo nitakaposameheka. Kriki, unajua huyu mtoto kitu ambacho amekifanya sio kizuri. Kwanza ni kuberi kwa sababu ni mtu mzima.
Mwangalie huyu mzee, mwangalie huyu mzee, yaani sura ilivyomkaa kama kile kipochi cha kukusanyia pesa vikoba huko. Sikiliza nikwambie, nani aongozane na wewe? Mimi niongozane na mhalifu mbakaji? Niongozane naenda naye wapi? Sikiliza nikwambie, Kriki mtoto nadai, Kriki mtoto nalipa, Kriki nasemaje eh? Yaani nikipita naambiwa shikamoo dada Kriki, habari ya saizi, dada Kriki urembo umepata wapi? Alafu nije nitembee na wewe? Ha? We mzee unaenda wazimu kichwani mwako? Una madudu kichwani mwako? Ah, nenda katambike kwenu bwana we. Na kuona gereza lile pale na yule binti alivyokushikilia kamba. Sijui ulimfanya nini binti wa watu. Nimemchamba, lakini nimemchamba huku naona aibu kwa sababu mume wangu nakujua. Sketi hazikupiti. Sketi kwako he, Ndo kama kitu gani sijui nikwambie.
Jamani Grigi, usiniombee mabaya mke wangu. Unajua siku zote tunafundishwa upendo, hata katika matatizo pia tunafundishwa upendo. Mke wangu, sikiliza nikuambie, kesho ndo siku ya hukumu na hukumiwa. Mume wako kipenzi, nimekuwa kama ATM machine yako, ama umesahau mama ulivyokuwa unakula pesa kwangu eh? Sikiliza nikuambie, twende moja kwa moja mahakamani, alafu tukishatoka mahakamani, kama nitafanikiwa kutoka, nakwambia tena, yani sketi ikipita, mi nitashona kabisa kitu cha kujificha na macho. Nikienda shuleni, yani watoto wa kike watakaa mita 200 mbele na mimi nitakaa mita 20 nyuma. Sitaki kabisa kuonana nao. Sijui umenielewa Craig. Niko tayari kuweza kusahihisha makosa yangu. Si kitu. Naona sasa umeamua kuja dukani kwa mume wako, si kitu. Nikwambie tu, si kitu mke wangu, nilikwambia Majuto, nikitumia akili kila kitu kitakuwa sawa. Unajua kwa sababu gani si kitu? Ni kwa sababu mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, na wewe si kitu. Naona sasa hivi umebaki na lipstick tu, yaani ndo kitu ambacho umebakiwa nazo, kwa sababu hata mia najua huna mpaka umeamua kuja hapa. Hata jasho lenyewe limekutoka kweli kweli, inaonekana kwamba hata pesa ya kupanda daladala haukuwa nayo. Eti si kitu. Ha? Nilikuambia kwamba jina lako linasema huna kitu, na wewe hukunisikiliza kwa makini. Nilikuambia kwamba unachokipata tuweze kukikusanya na tuweze kufanya ka kitu kamoja, ukaniona kwamba mimi ni mjinga, ni mzembe, ni kichaa, ni mwenda wazimu. Naona sasa umekuja mama. Na lipstick umependeza kuliko wanawake wote tu.
Majuto, ina maana sasa hivi umesahau kwamba mimi ndo niliyekupa pesa. Majuto, kama sikukupa zile pesa leo hii ungepata wapi sehemu ya kukaa kama hii? Aka kaduka ambako umefungua unachonitia nacho jeuri. Heti Majuto, leo unaniona kama mimi ni mkosefu. Ningeamua sasa nikatumia pesa zote, kwani ungenifanya kitu gani? Si pesa zilikuwa za kaka yangu. Majuto, nimekuja kuchukua vitu vya kupika kwa sababu kule nyumbani hakuna kitu chochote, na nikikwambia sasa hivi sina hata shilingi 100 ya kula huko hotelini nilikokuwa nakula. Yaani nimebaki mweupe. Nimekwenda kwa yule mwanamke namna ambavyo alivyonifukuza Majuto, yaani kwa yeka kapesa kadogo ka kununulia handkerchief ndo anaona kwamba alinipatia pesa. Majuto, na wewe usitaki kunifanya mimi nikapata kichaa, kwa sababu unajua hapa ndipo zilipo pesa nilipowekeza, halafu nataka mimi niende wapi? Majuto, tafadhali sana, tafadhali usinitafute, tafadhali.
Hivi si kitu nikuulize, kwa kale ka milioni 1 ambako ulinipatia kaeli kwa naweza kakafungua kakaduka, unakaona kakaduka unakadharau, huoni hata vitu vimejaa katika kakaduka ukashtuka. Wacha nikwambie, ni Roho Mtakatifu alinishushia kakaduka, ni malaika alishuka kaninunulia vitu katika kakaduka. Unataka kusema nini? Hivi unajua si kitu, wewe ni mjinga wa mwisho. Nilikuambia si kitu, utabaki na uwanja, na uwanja wenyewe umechora sijui ni wa bibi kikongwe wa miaka 70. Ndo kitu ambacho umebaki nacho. Mwanamke mama mkubwa, unamiliki uwanja na lipstick na nguo za gharama, nguo ambazo hata ukivaa haupendezi kwa umbo lako kama mbao ambayo haijarandwa vizuri. Unataka kusema kitu gani? Hapa upati chochote. Nenda kakae pale nyumbani, kaimbe mapambio na ufunge mchana na usiku ukiomba, kwa sababu pepo ambalo uko nalo hakuna hata aje Yesu mwenyewe.
Majuto, unataka kusema nini? Yaani pesa yangu niliyokupa leo unaniletea kiburi. Naitaka hiyo pesa. Hakuna mahali ninakoenda labda unirudishie ile pesa niliyokupatia. Nirudishie kama ilivyo, kwa sababu nimesha kuona huna shukrani wewe. Yaani umeanza kutukana kitu ambacho nimekupatia. Ilikuwa ni ya kwako, nilikupatia tu, na ndo nataka vitu vya ile pesa hapa niondoke, la sivyo Majuto patageuka hapa. Yaani patageuka hapa, yaani watu watakuja kuona uwanja wa vita. Hunijui vizuri Majuto. Hivi Majuto unafanya mchezo na mimi? Majuto unafanya mchezo na mimi? Unaniambia kwamba mimi nimebaki na lipstick na uwanja wa Biki Kongwe. Nimependeza namna hii, unasema kwamba nimebaki na uwanja wa Biki Kongwe. He.
Majuto. Usifikiri kwamba eti mimi nimekosa soko kwa kutembea na mwanaume mjinga kama ulivyokuwa wewe. Huna kitu chochote ambacho umewahi kukifanya kizuri katika maisha yako. Ni upumbavu na ujinga tu ambao umebeba katika iko kichwa chako kubwa kubwa kama vile.
Si kitu mke wangu, unaweza ukaruka mpaka ukaruka na mpaka kesho kutwa, lakini sitaki vumbi dukani kwa sababu nitakukabidhi kitu cha kufuta na ufute kila mahali. Toka bwana we, usinisumbue. Kwanza siku niliyokuwa ndo siku niliyokaribisha umaskini nyumbani kwangu. Hebu toka bwana.
Marco, uliwezaje kunisaliti mpenzi? Ilikuwaje? Nini kilitokea? Mbona uliniwekea ahadi kwamba hautotembea na mwanamke mwingine zaidi yangu mimi? Ama sasa Marco umeanza kunichoka? Marco, unajua wanawake wana mitego mingi. Hukuangalia? Marco, naomba isiwe kweli, kwa sababu mimi sina nguvu tena za kupambana na mwanamke mwingine. Najua kwamba nilitaka kujua ukweli, lakini ukweli huu unaumiza. Unaumiza kufikiria kwamba mwanamke mwingine ametembea na mume wangu, mume wangu ambaye nampenda sana. Inaniuma ndani ya moyo wangu. Marco, tafadhali naomba uniache. Naomba uniache nikae niulize moyo wangu na niutulize kulingana na majeraha ambayo nimeyapata. Marco, tafadhali.
Chantel, hebu nisikilize mke wangu. Mimi sijui kitu chochote ambacho kilitokea, lakini nakuhakikishia mke wangu, ni wewe tu ambaye nakupenda katika maisha yangu. Umekuwa nguzo kubwa na imara kwangu, na hata siku moja sijawahi kufikiria kukusaliti. Sijui hata huyu mwanamke aliingiaje katika akili yangu na kuweza kuitawala akili yangu kunifanya nikawa mjinga kuto kuona mbele. Wakati mwingine nimekuwa niko macho sana na hivyo vitu, lakini sijui nilishindwaje kuliona hili. Na kuhakikishia Chantel, ni wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda kuliko wanawake wote. Tafadhali, sina mahali pengine pa kwenda, siwezi kukuacha mwenyewe. Chantel, kumbuka kwamba Marco anakupenda wewe na ni wewe pekee tu, na wewe ni mke wangu. Nawezaje nikakuacha peke yako mke wangu eh? Huniamini mama?
Sawa, hakuna tatizo, niseme tu hivyo, lakini tambua moyoni kunaumia, na pia lazima nione wivu. We ni mume wangu, mpenzi wangu, na ni mtu ambaye nakupenda kuliko kitu chochote. Ninaposikia kwamba kuna mwanamke mwingine ambaye ameichukua nafasi yangu, ndipo ninapoumia. Marco, tafadhali naomba uwe makini sana. Mjini kuna vitu vingi sana na mjini kuna wala vya watu. Kuwa makini na watu wa aina hiyo. Sio kila wakati mimi nitakuwa napigana vita tu. Marco, nakupenda lakini sina nguvu za kupigana vita na wanawake wenzangu. Nataka mpenzi wangu na mume wangu ujitambue. Utambue kwamba kuna watu wa aina hiyo na ukae mbali nao.
Nashukuru mke wangu kwa kunisamehe na kuhakikishia nitakuwa makini kwa wakati mwingine. Sitoruhusu mtu aniingilie namna hiyo, na nakuhakikishia huu mwili wangu nitauficha na hakuna mtu mwingine ambaye atauona. Nitakuheshimu kama nilivyokuahidi kuanzia mwanzo, na pia nitakulinda na kukupenda kila wakati. Nashukuru kwa kunisamehe, nashukuru kwa kunipa amani ya moyo. Asante mpenzi wangu.
Wananisumbua kateni wewe ng'ombe ambaye umekuja hapa. Kwani nilikwambia uje hapa? Eti siku ulipoamua kuungana na Joseph ndio siku ambayo ulionyesha kwamba wewe huwezi kuwa ndugu yangu Annabel. Sio ni sababu ya wewe kuja hapa na kujitia eti unajetea uchongo, ama umekuja kuniangalia ukaona kwamba nimesha kufa. Wacha nikwambie Joyce, bado nipo napumua, na kama unafikiria kwamba mimi maisha yangu yataishia hapa, hayawezi kuishia hapa. Nitapambana mpaka kieleweke. Kwa hiyo Annabel, umeshajua mahali ambapo mimi nimesimamia. Unaweza sasa kuondoka, umeshaniona.
Manake najua umekuja kuniangalia kama gazeti la asubuhi. Uangalie vichwa gani vya habari ambavyo unaweza ukaviandika huko unakwenda ukawahadisia watoto wako. Waambie watoto wako hata wasijali, hauna undugu na mimi na wala hata sikujui. Naenda na shughuli zako, wacha unafiki. Unajua tofauti yangu mimi na wewe? Unaielewa tofauti yangu mimi na wewe Joyce? Mimi nina akili kukuliko. Joyce, mimi sikukuchagulia maisha ya kuja kuishi gerezani. Gereza ulilichagua mwenyewe. Nimepita tu nikuone na nikujulie hali. Lakini kama unaona kwamba mimi kukupitia hapa na kukujulia hali ni kitu cha ajabu ama nimekuja kukusanifu, endelea kukaa huko gerezani. Tafuta ndugu wapya, na ikiwezekana kabisa waambie wakutoe hiyo damu ambayo uko nayo ya kwetu, wakuwekee damu ya kishetani, kwa sababu wewe ni sawasawa tu na shetani. Kama unaweza kuzuru mmoja wa familia yako, damu yako kabisa, utashindwa kumzuru mtu gani? Utashindwa kumzuru mtu gani? Nikwambie tu ukweli Joyce, inabidi uhukumiwe kulingana na makosa ambayo uliyoyafanya na bado hujayapata sawa sawa. Hebu acha kujidanganya. Wewe toka lini ukawa na akili kuniliko mimi? Toka lini? Eh? Wakati unajua kila kitu mimi nilikutangulia. Hata huyo Joseph mwenyewe nilimtawala akili. Alikuwa na akili za darasani tu, lakini akili za kuenda huku nje akafanya mambo vizuri alikuwa ana zaidi sana, na za kwenda chooni na za kuoa wanawake ambao hawana akili timamu na watoto wa nje kuokota okota watoto wa watu. Hana akili, na ndio maana yuko namna ambavyo alivyo. Na kwa taarifa yako Annabel, ukisikia kwamba mimi eti najali ama na niko nasikia uchungu, kwa taarifa yako hapa nimepapenda sana. Kwanza nikwambie tu unakula bure, natunzwa bure, na hizi kazi ninazozifanya ni kwamba nisizeeke. Na kushangaa wewe ambaye uko huko unakula maisha mazuri na umezeeka kupita maelezo. Sasa unaweza ukaondoka ukashika njia na ukaenda. Mwanga mkubwa wewe.